Ndugu yangu Mwamposa, kama kweli unao upako wa kuombea wenye madeni walipe madeni yao, ama kuombea wanaowadai wasahau madeni yao, ama kuombea watu biashara ambao hawauzi, wakishapaka tu mafuta yako, wakishanunua tu maji, wakikanyaga mafuta, wakienda kumwagia kwenye biashara zao, wakala keki ya upako, kama biashara zinaanza kwenda, watu wanatajirika, wanapata pesa, wanalipa madeni, ama wenye madeni wanayasahau. Basi mimi nikusii tu, pita njia fupi, utaaminika na dunia yote. Pita njia fupi. Sasa hivi Tanzania tunadaiwa trilioni 91. Mi wanakuona wewe unaendaendaga sana Ikulu, na nadhani ukiwaomba uende, nadhani wewe hawezi wakakukatalia. Ama ukiwaambia waje wanunue mafuta hapo, waje wakanyage mafuta hapo, au ukamwage mafuta pale Ikulu ama kwenye wizara ama kwa watawala, nadhani wewe watakubalia hayo mafuta. Tusiwe na upako unaoweza ukawa unarudisha 1,500, 400,000, 500,000, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo hata wako wewe mwenyewe. Unaweza ukamlipa huyo mtu kwa njia fulani, ukacheza naye dili, akasema nimepata hela. Kama kuna watu unawaombea, miamara inaingia, pesa zinaingia kutoka kwa ndugu zao, wanalipa madeni, wanapata school fees, wanapata hela za kula, wanapata hela za kujitosheleza. Pita tu njia fupi. Nianze kwa kusoma katika kitabu cha Yeremia sura 6 mstari wa 12 hadi mstari wa 15 ama 14 hapa. Biblia inasema, na nyumba zao zitakuwa mali za watu wengine, mashamba yao na wake zao pamoja, kwa kuwa nitaunyosha mkono wangu juu ya wenyeji wa nchi hii, asema Bwana. Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Nimalizie Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 hapo hapo. Hiyo ya kwanza nimesoma 6 mstari wa 12 hadi 14, na nimalizie Yeremia sura ya 5 mstari wa 30 na 31. Inasema, jambo la ajabu na la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Tuambie kwa haraka sana sana.
Namshukuru Mungu. Mwezi wa pili nilikuja hapa, nilikuja kula keki ya upako.
Ndio. Aha.
Nilivyokuja kula keki ya upako, mtumishi akawa amesema kwamba andikeni maombi 12.
Ndio. Aha.
Nikaa nimeandika maombi 12.
Ndio.
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nimepigwa kiuchumi. Nafanya biashara duka la vinywaji na pia nauza mchele na naendaga Morogoro kuchukua.
Aha. Ndio.
Duka la vinywaji kwa siku nilikuwa nauza 200,000, 200,000 tu.
200,000 tu. Aha.
Na msingi ulikuwa milioni 12.
Ndio.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nauza paka 700,000.
Piga Yesu makofi. Aha.
Na Na pia duka la chakula sasa hivi nauza paka milioni 1.
Duka ulikuwa unauza shilingi ngapi?
Duka la vyakula nilikuwa nauza 300,000, nauza paka milioni 1.
Sasa hivi pokea na wewe popote ulipo in Jesus name.
Sasa niseme ndugu yangu Mwamposa, kama kweli unao upako wa kuombea wenye madeni walipe madeni yao, ama kuombea wanaowadai wasahau madeni yao, ama kuombea watu biashara ambao hawauzi, wakishapaka tu mafuta yako, wakishanunua tu maji, wakikanyaga mafuta, wakienda kumwagia kwenye biashara zao, wakala keki ya upako, kama biashara zinaanza kwenda, watu wanatajirika, wanapata pesa, wanalipa madeni, ama wenye madeni wanayasahau. Basi mimi nikusii tu, pita njia fupi, utaaminika na dunia yote. Pita njia fupi. Sasa hivi Tanzania tunadaiwa trilioni 91. Mi wanakuona wewe unaendaendaga sana Ikulu, na nadhani ukiwaomba uende, nadhani wewe hawezi wakakukatalia. Ama ukiwaambia waje wanunue mafuta hapo, waje wakanyage mafuta hapo, au ukamwage mafuta pale Ikulu ama kwenye wizara ama kwa watawala, nadhani wewe watakubalia hayo mafuta. Tusiwe na upako unaoweza ukawa unarudisha 1,500, 400,000, 500,000, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo hata wako wewe mwenyewe. Unaweza ukamlipa huyo mtu kwa njia fulani, ukacheza naye dili, akasema nimepata hela. Kama kuna watu unawaombea, miamara inaingia, pesa zinaingia kutoka kwa ndugu zao, wanalipa madeni, wanapata school fees, wanapata hela za kula, wanapata hela za kujitosheleza. Pita tu njia fupi brother, mi nakupa dili ambayo na hakika dunia yote itakusanyika Tanganyika Packers, na inawezekana nchi ikavunja nyumba za watu hapo Dar es Salaam nzima, likawa ni kanisa lako. Pita tu njia fupi, paka mafuta, kamwage mafuta, kawalishe keki ya upako pale Ikulu na mawaziri, ili miamara itiririke, miamara ishuke, ishuke, tulipe deni ili trilioni 91 yaishe. Kama mafuta yako, keki yako ya upako vinasaidia watu kufanya biashara, pesa zinaingia, zinaanza kuingia double double. Aliyekuwa anauza 2,000 anaanza kuuza 60,000, aliyekuwa anauza 30,000 anaanza kuuza milioni 1, anakuwa na milioni 60, sio nini. Basi brother, sisi mashirika yetu mengi yanajiendesha kwa hasara. Bila shaka unaona mabasi hapo hapo Dar es Salaam, unaziona ndege zetu, unaona bandari yetu, mpaka tumeamua tuwape Waarabu na Wahindi kwa sababu sisi hatuoni faida. Unaonaje brother? Unaonaje? Unaonaje? Umwage mafuta pale bandarini, mwaga mafuta kwenye mabasi humo, mwaga barabarani yanapopita, mwaga mafuta kwenye ndege, mwaga kwenye viwanja vya ndege. Mashirika yetu yaanze kujiendesha kwa faida, ili sisi haraka sana tulipe haya madeni. Kaka mkubwa, kama hauliwezi hilo, hiki unachokifanya, unachowafanyia watu brother, hizo ni fix, huo ni uhuni.
Mungu si Mungu 1500, ana uwezo wa kulipa deni la 1500, kumsaulisha tu aliyekopa 6,000, 160,000. Mungu anafanya wasipoweza, wanapoishia wanadamu, wasipoweza kufanya wanadamu. Sasa mimi nikwambie kaka mkubwa, pasipo kupepesa macho, nchi itazama na wewe utakuwemo ndani ya nchi hiyo itakapozama. Wewe na wengine wote watumia mafuta, watumia maji, wanaoombea watu walipe madeni, wako akina Suguye umo, wako akina Kuhani Musa umo, wako wamo mumo, akina Jodevi umo mumo, kwa sababu nika kikundi kamoja, na kwa sehemu kubwa mnajua mnachokifanya na mnaijua nguvu iliyo nyuma yenu kulagai watu, na kwa sababu ni kama na tawala zinawakubali, basi muko huru, mnaserereka, mnacheza namba mnayotaka, mnapigia mpira mnakotaka. Sasa mimi mtu wa Mungu ninataka tu kuwajulisha kwamba nchi itaangamia na nyie na ndugu zenu na wapendwa wenu watakuwemo. Ifike mahala tufahamu hizo nchi zilizoendelea tunazokopa kwao, tunazoomba misaada kwao, walikuwepo watu wa Mungu walifunga mikanda kusema uhalisia wa mambo. Nataka ufahamu vitu vilivyopelekea nchi tunazoomba misaada kwao, tunazokopa kwao, ziwe hapo zilipo. Wako watu wa Mungu waliongelea kuhusu uadilifu, walikemea namna yoyote ya ubadhirifu, ya wizi, ya ufisadi, ya ubinafsi. Waliongelea uadilifu, waliongelea uaminifu, waliongelea bidii ya kazi, waliongelea umakini wa matumizi wa kichache kilichopo. Waliwakabiri waliokuwa watawala wasijilimbikizie ama kujipatia namna ya wao wenyewe na kikundi chao, kujilimbikizia mali na kutafuta kila namna ya kupata fedha ili wapige kampeni, ili watoe rushwa, ili wapate cheo tena na tena. Watu wa Mungu walikuweko walioongea wazi wazi kuwaonyesha hatari za kila ubaya. Ni kweli watu wale ambao ndio mnaohubiri, mnasema hubiri Injili, hubiri Injili, ni kweli waliuawa. Ukiona kuuawa kwa kina Yesu, kwa kina Petro, kwa kina Paulo, kwa mitume, waliuawa kwa sababu ya kushinikiza usawa, kushinikiza haki. Kuna klipu nitaweka mwishoni kwa kujaribu kujikosha. My dear, Waswahili wanasema, Ruge Mutahaba aliwahi kusema, iogope duniani, viogope vitu vikubwa viwili. Cha kwanza muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Sasa nitakuwekea klipu mwishoni hapa na nitafafanua kidogo, ambayo umesema kuna mtu anaanzisha kikundi alafu anasema nina ujumbe kwa ajili ya nchi, anaanza kuutangaza hapo kwenye ako kikundi, ama anautangaza mitandaoni. Ukiwa na ujumbe unatakiwa unaenda mitandaoni, unaenda kwenye ofisi ya watawala, unawaambia nina ujumbe 1 2 3. Unasema sijui watakuwa na kiburi. Kama watakuwa na kiburi, basi huo ujumbe haujatoka kwa Mungu. Ukitoka kwa Mungu lazima wakusikilize. Mimi nimekuona mara kadhaa na kakripu nilikochukua kamoja, unasema mtandao wa X ufungiwe, mtandao wa X ufungiwe, na unatoa wito kwa rais, unatoa wito kwa waziri wa habari na mawasiliano.
Waufungie nje, na hapo taifa linaangamia. Hivi kanisani kwako hapo ndo ikulu, ndo alipo rais hapo. Yaani wewe ukitumia mitandao tayari umekuwa ni uko kwenye ofisi ya rais na mawaziri. Hicho kikripu chako kwa nini umekirusha mtandaoni? Kwa nini ulitolea wito huo kanisani kwako? Tafichua, nitasema mambo fulani hivi. Brother, watu walioziokoa na kuzinusuru nchi zao walipiga palipo na tatizo, waliongea uhalisia, shida iko wapi? Sasa unatoa madeni, unasaidia madeni, walipe madeni watu wako, wauze. Wanauza mchicha, wanaouza migahawa, wauze milioni 1 baadaye 60,000, 60,000 baadaye 2,000, wauze, wanauza. Lakini nchi yako kwa mujibu wa Biblia inalaaniwa na inalaanika. Hivi linchi likiangamia, au wanaouza 2,000 watajificha wapi kaka? Linchi likilaaniwa, au wanaouza 60,000 wanaofanikiwa, wanaodai madeni ya 1,400 wanasahau. Hawa watu watakuwa wapi kaka? Kwa nini usishughulikie laana kuu inakoingilia? Kusomee maandiko mawili hapa. Itakiwa muongee haya na muonyeshe njia ya tufanye nini, ikiwezekana tusikope, tusikope. Lakini kwa sababu kwa kipande kikubwa wengi wenu, hata waumini wenu, wakikopa kwenye mabenki, wakaweka rehani nyumba, wakaweka, mna fungu lenu la 10 hapo, mna mzigo mnaochukua hapo. Na inawezekana hata hii mikopo hii ya nchi, huenda wakati fulani zikikopwa mahali, huenda kuna namna huwa mnatulizwa tulizwa na mizigo fulani na sadaka fulani. Mwisho wa siku mnaanza kudili na tumikopo utu hao wanaokopa 2,500, 800,000, 700,000, laki ngapi? Semeni ukweli, nchi itakapoangamia hii hautapona wewe, na kama utapona wewe ukimbilie kwenye nchi zingine. Jamii yako, wapendwa wako wataangamia. Vyovyote ulivyowekeza nchi yoyote havitanoga kama jamii yako imeangamia. Sasa nasema haya, nichukulieni kama adui ninayestahili kuuawa, kufungwa gerezani. Popote nitakapokuwepo nitatimiza wajibu wangu. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 10 na ngapi? Nianzie 10 na laana zinapoanzia mstari wa 15. Lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Zinaendelea laana sasa, mstari wa 43. Mgeni aliye kati yako atapaa, atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa kichwa, wewe utakuwa mkia. Utaka laana kuonyesha una kiburi cha kufuata njia za Bwana. Unajua njia za Bwana zenyewe ni zipi? Njia za Bwana ni uaminifu, uadilifu, utu, yani moyo wa usilopenda wewe, unalopenda wewe utendewe, unataka na mtu mwingine atendewe hivyo, afanyiwe hivyo. Neno la Bwana, kutii neno la Bwana ni usawa, ni bidii, ni uaminifu, ni uadilifu, ni usafi, ni kupinga ufisadi, kupinga uongo, kupinga wizi, kupinga tamaa, kupinga ubinafsi. Ndo neno la Bwana tulimejifunga humo, liko humo. Sasa sisi tunafumba macho wakati kila mtu anachukua chake mapema. Tunafumba macho Wakati kila mtu anakula sawa na urefu wa kamba yake, anajipimia. Hamnyoshi maelezo hayo. Kisha ukinyosha maelezo hayo, barikiwa wewe, nakwambia system hii ilivyojisuka, wanavyoweza kukupoteza. Yani hata hizo siku 5 ambazo uko salama huwa tunashangaa. Hey. Sasa tumepoteza, msemaji mmoja anasema tumepoteza vitu ambavyo hatukutarajia kuvipoteza. Hatuna cha kuogopa kupoteza. Inawezekana Mungu ameruhusu uchungu huu kwenye maisha yetu ili tumalizie na kuongea yote tuliyotakiwa kuongea. Usiwaogope wauao mwili ambao hawana cha kuifanya roho. Hata waue na wenyewe watarudi tu, abikunyaga watanikuta. Sasa tukinyamaza, tukisema wote tuanze kuwasifia tu, tukikemea ushoga mpaka waturuhusu. Haya, kuna kaeneo nasema wafunge mtandao wa X. Unafahamu pengine wenye mtandao wa X kuendesha huo mtandao wao na kuchochea ushoga. Unafahamu misaada na mikopo tunayokopa ina masharti gani? Unafahamu tukiziba huo mtandao wa X huenda ndipo wenye masharti hayo watataka hela zao kwa ghafla. Sembuse tu hapa, sembuse tu hapa. Makusanyo ya nchi ni trilioni 4 5 6 hapa, 3 4 5 hapa. Tutacheza hapa, tuko hapa kwa njia yoyote. Tunatakiwa kurejesha kila mwezi trilioni 13. Tunazipata wapi zingine na tupate pesa zingine za kurani nchi? Tunapata wapi? Aidha tunaendelea kukopa huku kwingine, kulipa huku, na deni litaendelea kwenda juu. Kaka mkubwa, watu ambao nchi zao zimejijenga walifunga mkanda na palikuwepo na watu wa Mungu waliotimiza wajibu wao. Hawakuwa watamanifu kama mulivyo nyie na vitamaa vya mavitu haya Paulo aliyaita mavitu. Heshima ya mtu, mimi sijui. Kuna watu wanasema pengine utotunguo tupya tupya mnatovaa, hayo makundi makubwa ya watu mnayokusanya. Kuna watu wanasema mna heshima. Mbona mimi naonaga hata Diamond ana uwezo wa kukusanya watu wengi kwa sura kama hiyo. Mimi mbona simuoni Diamond kwamba anaheshimika sana kwa sababu anaweza kujaza uwanja wa taifa? Simuoni kama Diamond anaheshimika sana, simuoni. Nataka nikwambie brother, heshima ya mtu, heshima na brother nakutaja Mwamposa, lakini pia na wote mnaojipatia umaarufu na watu wengi kuwafuata kwa njia kama hizo, msema si mnaombea watu wanalipa madeni, si mnakamata wachawi, sijui mnatabiria watu, mnaombea watu biashara zao wanauza sana. Mimi sioni kwamba mna heshima, na nyewe mnajijua kabisa hamna heshima. Yaani heshima ya mtu sio watu wangapi wanakushabikia na kushangilia. Heshima ya mtu ni usahihi kiasi gani, umetimiza kiasi gani wajibu wa ubinadamu wako ukiwa duniani. Nisome kuhusu madeni. Itakiwa muongee kinagaubaga. Mnanichukia bure mimi. Upako gani baba wakubwa nyie? Upako gani kaka wakubwa nyie ambao una si upako tu wa kukausha damu za watu, akili za watu na mali za watu. Na upako gani nyie? Dhambi ya bure, laana ya bure hiyo. Ah. Hey. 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 Mwa. Hey. Wanyakyusa anasema tukwenda. Mithali 22 mstari wa 7. Inasema tajiri mtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri umtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Wakati Nchi mnaendelea kuwa watumwa. Unasema kuna watu unawafungua, unawaweka huru. Mbona ni vini macho vya kipumbavu sana. Haya. Mnaombea watu biashara wanaanza kuuza. Hivi nyie ndo mnaoombea wa China, wa Japani, wa Korea, watu wa bara la Asia, watu wa bara la Ulaya, watu wa bara la Amerika, watu wa bara la Australia. Hivi nyie ndo mnaowaombea nyie, kwa sababu wale hawaji hata kwenye makanisa yenu, lakini ndo wanao print hela hizi mnazogombania huku, ndo wanaotengeneza vimagari na wanaoletea vimitumba vikiwa hata na visigara mle ndani mnavyosema mmeinuliwa. Hivi ni uongo mtu akiwaambia nyie miungu yenu ni Wajapani na wazungu? Kwa sababu wanapoprint viera mbao tu, miti tu, mipaina ya Iringa sao hili wanaprinti, wanawaambia hizi ni hela, mnasema Mungu ametenda. Mungu, hao ndo miungu yenu nyie, ndo miungu yenu. Wanaoletea vimagari vyenye matega ambacho pengine kishatumika huko na vitairi vimeisha na injini imeisha, ukisha kuja wewe ukakinunua hapa, Mungu wangu ametenda. Maana yake Mungu hao ni wakuu kuliko hata Mungu wako, kwa sababu ndio waliompa kigari kilichokufa huyo muumini wako. Kwa hiyo Mungu wenu, Mungu kabisa ambaye mnamsoma kwenye Biblia ni mdogo kuliko wa Japan, wa Korea, Waingereza, wa Marekani, watu wa Uswisi, wa Jerumani. Sababu ndo mnako print hela. Ukipata wewe kakipande fulani katoela kipande, Mungu amenipa, Mungu amefanya. Kaka mkubwa na wenzako wote na timu yenu, najua mna backup kubwa, najua mna backup kubwa, lakini niwaambie, nchi inapoangamia, itakapoangamia, ninyi hamtajificha popote. Na hata kama kuna utakayetoroka na kwenda mahali nakoita majuu, jamii yako itakapoangamia, havitalika kwenye hoteli utakayojenga South Africa, havitalika kwenye hoteli utakayokuwa nayo Dubai, au nyumba utakayokuwa nayo Dubai au Qatar au America, whatever, na kwingine kokote utakakojua, havitalika my dear. Ulitoka kwa Mungu wewe, una roho ya Mungu wewe, una asili ya Mungu wewe. Raha ya vitu ulivyo navyo ni usalama wa jamii yako. Sasa niweke hii clip kidogo hapa, nione nifafanue kidogo unavyojichanganya hapa, kwa sababu mimi ni wale ambao Biblia inasema litakapofanyika lolote kwa siri litangazeni juu ya paa. Wewe yeyote kama ulinilenga mimi au kuna mtu ulikuwa unamlenga, utasema kwa fumbo, mimi nitapasua wazi wazi. Kwa Biblia hii inaruhusu nikiona mahali popote na mtu yoyote anayepotosha chochote, uweke wazi upotoshaji wa aina hiyo kwa jina la upotoshaji huo, kwa jina la huyo mtu anayepotosha. Mengineyo ya tutafungwa jela, tutapotezwa, ni matokeo ya majaribio ya kuikomboa jamii yako. Kwa hiyo huwezi ukaponya jeraha la mguu kwa kupaka mafuta kichwani. Huwezi ukaponya jeraha la mguu kwa kwenda kupaka mafuta kwenye jiwe kule, ni wenda wazimu. Sasa kuna andiko fulani katika Mathayo hapa, katika Mathayo sura ya 10 anasema, niwaambialo ninyi katika giza lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Kwa hiyo wewe sema sema jumla jumla kwa mafumbo mafumbo, likinifikia nitaliweka hadharani. Sasa umesema mtu akipewa ujumbe na Mungu kwa ajili ya viongozi awafuate ofisini, lakini wewe Na ujumbe unawaambia watawala, unaongelea kanisa, unasema mtu akiwa na kakikundi anaanza kutoa matamko humo na maelekezo, ujue hana Mungu, ujumbe uko wa Mungu. Wewe je hapo? Sasa niweka clip halafu nimalizie kidogo fafanuzi hiyo.
Una ujumbe kwa kiongozi yoyote au kwa kiongozi wa nchi au kiongozi wa mkoa, huhitaji kuuleta kwenye mitandao.
You have the message to any leader of the country or the leader of the region. You don't need to bring it to social media.
Nenda kwa kiongozi, ongea naye.
Go to the leader and speak to them.
Sasa unajua viongozi wana kiburi, huwezi kuwaona.
You know, leaders, they are proud. You cannot see them.
Mungu akikupa ujumbe atakupa njia ya kufikisha kumuona.
If God gives you the message, He will give you the way to see.
Kama ameshindwa kukupa njia ya kumfikia, huo ujumbe sio wa Mungu.
If you have failed to give you the way to reach to him, that message is not of God.
Sio kila unabii ni wa Mungu, sio kila ndoto ni ya Mungu, sio kila maono ni ya Mungu.
Not every prophecy is from God. Not every dream is of God. Not every vision is of God. It's known in this country of ours.
Katika nchi yetu hii mmesikia sio mara moja mara mbili,
You heard not two or twice.
mtu anaongoza kikundi.
Someone lead the group.
Kwa mfano nikiwa naongoza hapa, nikikosa neno la Mungu nikawaendesha kwa mafunuo, nawaambia nitawapoteza.
For instance, if I lead here, if I lack the word of God and lead you in revelations, I tell you, I will lose you.
Ndiye serikali yetu, rais wetu,
May God help our government, our president,
waziri wetu wa habari
the Minister of Information,
na viongozi wote kusimama kwa kauli moja.
and all the leaders to stand with one saying, the nation got to be safe.
Lazima taifa liwe salama. Wenzetu wa China walifika sehemu wakatumia, wakafunga vitu vingine vyote,
Our fellow Chinese, they reached a point, they closed all other things.
wanatumia satellite yao.
They're using their own satellite.
Tutumie gharama yoyote kuliko ijengwe barabara, tuweke satellite yetu.
Let us use any cost. But more than building the road, let us put our own satellite.
Bila hivyo tutaendeshwa badala ya kuendesha.
Without that, we'll be driven instead of driving.
Haya, wewe ndo wa Mungu sasa. Ni wa Mungu hapa. Sikia. Biblia hii imeweka wazi kila kitu. Somea katika Mithali hapa. Sikosea hapa, Mithali sura 8 kama sikosea hapa. Imeweka wazi kila kitu. Swala la kusema ubaya wa mtu, Biblia imetaka tungeusema ule ubaya hadharani. Soma Mithali sura 9 kwanza hapa. Sura 9 inasema, usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Ni mwenye dharau ambaye ukimkaripia atakuchukia. Sasa mimi sijui kama nyie tunaowakaripia au tukikaripia watawala, sijui kama wanadharau. Pengine waje niambie kwamba tunadharau Mungu, tunadharau neno la Mungu, tunadharau mtumishi wa Mungu, hatutaki kuwaona. Lakini mimi nikiwasikia kwenye mimbari humu, kwenye majukwaa, kwenye hafla, wanasema tu wanaheshimu neno la Mungu, wanawaheshimu watu wa Mungu. Ndio maana tunaendelea kukemea kukiweko na jambo ambalo sio sawa. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Sasa mimi kwa akili yangu, mimi nahisi huwa naona hawa hawajawa mashetani, hawajawa washetani, nahisi bado hawana dharau juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna haja mnaoitwa mitume, wachungaji, maaskofu, waziri, rais, mbunge, spika, kuna haja kunapokuwa na jambo wanafanya ovyo, watu wa Mungu tuseme kwa sauti kuu, kwa lugha ya ubaya wanaofanya, sawa na ukubwa wa athari zitakazotokea kwa hicho wanachokifanya, sawa na ukubwa wa madhara yanayotokea kwa hao watu wengine wanaowadhulumu, wanaowaumiza, wanaowakandamiza, wanaowakalia. Sasa nije kwenye maana pana ya ni wapi unatakiwa uzungumzie panapokuwa na kosa.
Inawezekana mnanukuu vibaya kwenye Biblia. Nasema Danieli alimfuata Nebukadneza, Yohana alimfuata Herode, Nathan alimfuata Daudi, Musa alimfuata Farao. Sio nani? Hebu jiulize, kama Musa alimfuata kwa siri Farao, Elia akamfuata Ahabu kwa siri, Nathan akamfuata Daudi, Nebukadneza akamfuata Daniel akamfuata Nebukadneza, Yohana alimfuata Herode na wafalme wengi ambao inadhaniwa mnahisi walifuatwa. Nani aliyaweka hadharani mpaka yakaandikwa, watu wote tumeyajua? Na hata kama walienda kwa siri, kule kuyaweka hadharani hawaonyeshi nimemuonya mtu fulani jambo fulani au nakwenda kumuonya mtu fulani jambo fulani. Sikia, mkaripie mwenye hekima. Sasa mimi nahisi hawa tunaowakaripia kwa makosa wanaofanya, mimi nahisi sio mashetani, nahisi ni watu wenye ubinadamu. After all, mimi huwa nasema usimkatie mtu tamaa, huwa nasema usimdharau mtu kabla hajafa, hujui kesho atakuwa nani kwako. Kwa hiyo mi hawa hata waonyeshe wabinafsi wana roho mbaya kiasi gani, alimadamu hamjafa. Mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, mawaziri, wabunge, spika, hawajafa. Alimadamu hawajafa. Nikipata nafasi ya kuongea, nitaongea athari ya ubinafsi na kujali chama chao, mnyororo wao, connection yao, wakati taifa linaangamia. Na kule kuangalia kila atakaye kuwa anajaribu kuonyesha taifa litaangamia kwa mwenendo huu wa sura kama hii. Nakwambia tu kinagaubaga kwamba kukopa ni tafsiri ya kwamba una haraka ya maendeleo, hutaki kufuata mchakato. Una haraka kukopa. Tafsiri, ukiona mtu anakopa kopa, tafsiri ya Biblia, ana haraka ya maendeleo, hataki kufuata mchakato. Mbili, ana tamaa ya vitu ambavyo hajavitaabikia, hataki kupita njia za kuvipata vile vitu, kama Biblia inasema mali ijayo kwa haraka itapungua, bali achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Na sababu zingine ambazo mara nyingi huwa nazieleza kwenye mikopo, utazitafuta huko. Sasa kwa nini tusifundishe jamii kuridhika na hali tuliyo nayo? Paulo katika Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 6 anasema tulikuja uchi, tutarudi uchi. Tukiwa na chakula na mavazi, tunatakiwa kuridhika na vitu kama hivyo. 9:10 pale anasema mtu atakaye kuwa na mali ya pupa ambayo hajapita kwenye taratibu ni mtu ambaye shina la mabaya yote yote yataanzia hapo. Binafsi, roho mbaya, kuua watu kwa sababu wataharibu cheo changu, wataharibu kazi yangu, watafanya nikose, nisipate hii, wanafichua hapa. Vitaanzia hapo. Mhubiri itakiwa kuhubiri, kuwarudisha watu katika njia ya ubinadamu, njia ya uchamungu, njia ya usawa, njia ya haki. Sasa ni wapi ambapo mtu mwenye hekima hutolea matamko yake na kupigia kelele kuambia watu waache mabaya hayo? Je, ni kibiblia ni huwafuata tu? Nimwambia haya, akina Daniel amesema walifuata, akina Yohana waliofuata, akina Herode, akina Elia waliofuata, akina yameandikwaje humu kama ilikuwa siri waliofuata kwa siri? Mithali sura 8 nianzie mstari wa kwanza. Je, hekima hairii? Ufahamu hautoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo hekima, au mtu aliye na hekima. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa na maadili. Huyu ni hekima, anapiga kelele, au mtu mwenye hekima anapiga kelele kwenye njia panda ama kwenye malango ya kuingilia mjini.
Brother, mitandao ni njia panda ambapo watu wengi hukutania. Mitandao ni malango ya watu kuingilia mijini. Mitandao sio mlango wa kuhamasisha ngono tu. Mitandao sio kwa ninyi matapeli kutumia tu kwa ajili ya kulaghai watu, kukausha damu za watu, akili za watu na mali za watu. Mitandao ni vitu vinavyotakiwa kutumika kila palipofanyika ubaya wa aina yoyote, utangaze kwenye mitandao, kwa sababu ni njia panda hii, ni njia panda hapa, ni malango ya watu kuingilia mjini hapa, kupiga kelele na kuambia watu mabaya hayo. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa kwanza. Tarudia haya maandiko, tarudia miaka mingi, miaka mingi sana, tarudia miaka mingi sana, mingi sana. Isaya 58, 58 mstari wa kwanza. Nianzie Isaya 57 mstari wa 20, mstari wa 20. Mambo ambayo mhubiri unatakiwa udili nayo. Anasema, bali wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka, maana hawezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. 21, Isaya 57:21. Sasa hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Isaya 58 sasa mstari wa kwanza, ile 57 imeisha. Anasema piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Naweza ukaenda ndani ikulu au kwa waziri ukapaza sauti kama tarumbeta, unamwambia peke yake. Ruge Mutahaba aliwahi kusema, duniani viogope vitu viwili, muogope Mungu na cha pili iogope teknolojia. Je, ninyi mnapo sema sema sasa haya, wewe ndio una haki ya kutolea matamko kanisani kwako, kwenye kakikundi kako, kwenye kasakosi kako, ila kila Mbarikiwa akitolea hayo hawajatumwa na Mungu. My brother, tu maarufu mulito nato twa makundi makubwa ya watu. Kwanza hata we mwenyewe, hata nyewe wenyewe mlio na watu wengi kwa udanganyifu, mnafahamu hamna heshima, mnajifahamu ni wanyonge. Mbona mimi nakutana na nyie tu sana. Tukikutana mahali unakuta unanikata jicho la kusema masii wa Mungu huyo anapita. Mnaofanikiwa kunipa mkono wa kunisalimia, unaona ni kama shetani kasalimiana na Mungu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ili mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.